Mtu ana timu yake, lakini kwa Mwanza na Pamba ndiyo inayotuunganisha wote, awe Simba, awe Yanga, awe Azam, awe Coastal, awe timu yoyote ile, ili mradi wewe uko Mwanza, ili mradi uko kanda ya Ziwa, ni timu inayotuunganisha wote, kwa sababu ni timu ya wakulima. Pamba Jiji imerudi ulingoni. Ninaomba wote tuishabikie na tuishangilie.
Nyamagana na wanamichezo wa wilaya zetu mbili, kama nilivyosema, tuko hapa kwa jambo mahususi kabisa ambalo mnafahamu sote kwamba tumeanza wiki ya Pamba Day ambayo kimsingi kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye ni mlezi wa timu hii na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na katibu wake Madam Ela Makese wamewezesha tukio hili la leo. Naomba sana ndugu zangu wote tuliokutana hapa, kwanza tujipongeze kwa kuwa wazalendo, kwa sababu tumeshiriki kwenye wiki hii. Hongereni sana. Lakini la pili, wiki hii itakuwa na matukio mbalimbali kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya akasema hapa.
Leo tumeanza siku ya uzinduzi Pamba Day. Pamba mbele mbele, kama anavyosema ndio hamasa ya Mwanza. Ninashukuru sana kwa heshima hii tuliyoianza leo, iendelee mpaka siku ya tarehe 10.
Kwenye kuianza wiki yetu ya hamasa kuelekea Pamba Day. Kwanza tumefanya mazoezi ya upendo na furaha na tumejenga afya zetu vizuri, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kuwatangazia wanamwanza na mikoa yote ya kanda ya Ziwa kwamba timu yetu ya Pamba Jiji tayari iko kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wanamwanza na kanda ya Ziwa kuisupport, ku make sure kwamba timu yetu haipungukiwi na chochote.
Ziara ya kukimbia na tunawashukuru watu wote walioweza kufanya hii ziara ya kukimbia. Tunahamasisha siku ya tarehe 10, siku ya tarehe 10 waje kwa wingi uwanja wa CCM Kirumba, tukishangilia timu yetu ya jiji la Mwanza, tukishangilia timu yetu ya mkoa wa Mwanza, tukishangilia Pamba FC, Pamba Jiji ikifanya vitu vyake pale uwanja wa CCM Kirumba.